Sasa mimi nakaa vizuri nione baraka ilikuwa wapi. Naniambia jana, najua tulipata 20K zile sadaka zilitolewa hapa. Sasa mimi kusikia 20K sasa kwa mawazo yangu najijazia sasa hapa lazima niende na tano, nikienda na pesa kidogo 5,000. Praise the name of the Lord. Tunakaa, tunakaa, tunaongea, tunaongea, tunaongea. Alafu akiondoka ananipea so moja. Hallelujah. Pray for those who mistreat you. Hivyo neno la Bwana linasema. Saa hii namuombeanga Mungu ambariki. Hii ndiyo njia ya kwenda kwa Mungu. Na inakuwa njia ngumu sana. Hii njia nyembamba. Praise the name of the Lord. Watu wanakutendea mambo mabaya, mambo iliyo na uchungu. Ukienda kulala unajipindua, usingizi inaisha saa 6. Just imagine masaa hiyo ingine yote utaenda wapi? Unajipindua, unajipindua, unaamka, umbu ndio hiyo. Haleluya. Yesu alijua hiyo maneno mbele yetu. Kwa hivyo wewe ambaye unakasirika, unakwazika kwa leo, umechelewa. Bwana asifiwe. Soma neno la Bwana. Hilo ndio litakutia nguvu. Hilo ndio litakalo kuwezesha kufika mahali ambapo Mungu anakusudia ufike. Haleluya. Na hakuna kitu kibaya kama kukaa na mtoto mchanga wakati sasa amemaliza weaning, amefika weaning, amemaliza sasa kunyonya ni kukula. Huyo mtoto anakuangalia hivi, ulete kitu. Eh? Lakini ni kitu hakuna. Praise the name of the Lord. Tumetoka mbali na tunaenda mbali. Haleluya. Mahali ambapo umefika sio mwisho. The current situation ambayo uko hapo ndipo si mwisho hapo. Hiyo ni part tu ya safari. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama umetoka hapa unaenda Mombasa, ufike Mlolongo, ukutane na shida Mlolongo, hautaendelea. Haleluya. Hautaendelea na safari kwa sababu gari imetobokea mguu Mlolongo. Si ni kutafuta kiraka ya gari. Bwana asifiwe. Gari idungwe kiraka, safari iendelee. Haleluya. Uendelee. Ufike ile msitu inaitwaje? Mtito wa Ndei. Praise the name of the Lord. Kuna watu sasa in the spiritual realm wako mtitu wa Ndei. Katika ulimwengu wa rohoni. Bale mtitu wa Ndei. Haleluya. Na gari imepata pancha. Kuna wakati basi iliharibikia hapo. Tukaambiwa sasa hapa usiku hakuna kutoka. Yule atatoka hata hatajulikana ameenda wapi. Bwana asifiwe. Tulilala hapo usiku mzima. Kwa sababu ati ukishuka, ukitoka tu simba inapita na wewe. Haleluya. Hebu uliza jirani, wewe uko mtitu wa Ndei? Mahali huwezi kushuka. Unajua kuna mahali katika wokovu unafika hata ukitaka kutoka kwa wokovu hauwezi kutoka. Haitokeki. Ukagwa na nĩngũgwa na ndũragwa. Ukageria kugwa, unajaribu kuanguka lakini hata kuanguka unashindwa utaanguka aje. Bwana asifiwe. Hiyo ndio mtito wa Ndei katika ulimwengu wa rohoni. Hakuna kushuka, lazima ungojee shida itatuliwe ukiwa pale. Bwana asifiwe. Kwa hivyo polisi walikuja, gari ikabadilishwa mguu wakiwa na mabunduki, safari tukaendelea. Haleluya. Tulishuka wakati tulifika Mombasa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo mahali ambapo uko, tafadhali hapo sio mwisho. Safari ni ndefu. Bwana asifiwe. Kukosa pesa ya kulipa nyumba leo sio ati kesho hautapata. Kukosa chakula leo sio kusema ya kwamba kesho hautakula. Bwana asifiwe. Kora andũ nĩmakuaga nĩ kwaga irio tũngĩakuire tene. Tũtingĩtũraga. Bwana asifiwe. Kama watu wanakufanga kwa kukosa chakula siku mbili tatu, watu kama sisi hatungekuwa. Tungeenda kitambo. Bwana asifiwe. Lakini sasa wewe tu unakosa chakula ya sapa. Just that. Na hiyo sasa unasema utatoka kwako, unaanza matusi, unaanza kulaani watu, Unaanza kuongea vile unataka. Haleluya. Ndio uliona Mungu aliua wana wa Israeli jangwani wakati waliitisha nyama. Ati Misri tulikuwa tunakula malenge, tulikuwa tunakula melon, tulikuwa tunakula vitunguu, sasa tunataka nyama. Na wakasema nao. Haleluya. Sasa tunataka nyama. Wakaambia Musa hivi. Bwana asifiwe. Thaa ici turenda nyama. Na kama hakuna nyama, haleluya. Kuna wengi wanatisha hivyo. Bwana asifiwe. Kuna wengi walitisha Mungu mbele yako. Kwa hivyo vitisho tuweke kando. Tukubali kunyenyekea. Tuambie Bwana, hata kama hakuna nyama, ni hii ugali tunasukuma. Jina la Bwana lipewe sifa. Hao ndio wale watu Mungu anatafuta. Hao ndio watu ambao Mungu atapelekana na wao. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba wakati hizo nyama zilishuka, kwa sababu zililetwa na zilishuka kutoka mbinguni, walikuwa wanaziweka kwa mdomo. Mtu akienda kumeza inamnyoka. Haleluya. Na Biblia inasema ya kwamba especially wale watu wote walikuwa wanono. Sijui kama mmesoma hapo. The fattest wote wakakuwa selected. The fattest, watu wote walikuwa wanono. Ndivyo Bible inasema. Hao wote waliishia mahali pale. Sitaki kusema kunona ni vibaya, lakini ningependa tutafsiri hii mambo kwa njia ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Wote wakafagiliwa na Mungu akabaki akiwa Mungu, na wale walibaki wakakubali kunyenyekea na safari ikaendelea, kwa sababu Mungu hakungepelekana na watu wenye kiburi. Haleluya. Mungu hangepelekana na watu ambao wanamwekea kamtego. Haleluya. Ati Bwana ukikosa kukuja mpaka jioni inarudi. Bwana asifiwe. Uchafika in that situation? Uchafika? Wewe hujaifika. Bwana asifiwe. Ndio nakwambia safari ndefu. Mimi nishaifika hapo. Hata nikauliza ile tusigara nilikuwa navuta iko wapi, nikatoa gabiri. Lakini sasa shida ilikuwa wakati niliakisha tu nikakutana na wapendwa. Bwana asifiwe. Mmoja akaniangalia hivi. We. Haleluya. Tusifike mwisho, tuendelee na tujitie nguvu na tujue ya kwamba haya mambo ambayo yametuzunguka tujue vile tutakaa na hiyo maneno. Haleluya. Na tujifundishe kukaa na wanadamu, kwa sababu ukishindwa kukaa na wanadamu hata Mungu hawezi kupelekana. Wacha nikwambie hivyo. Haleluya. Wale mwone gutwarana na Ngai na andu ona andu mutingitwara. Hamwezi kupelekana na Mungu kama huwezi kupelekana na wanadamu. Biblia inasema ya kwamba kama mbio za wanadamu hautaziweza, wakati za farasi zitakuja utaweza? Hautaweza. Haleluya. Kwa hivyo pelekana na watu vizuri na usikwazike na watu. Bwana asifiwe. Na usiangalie watu uone kama shida ambazo umekuwa ukizipitia ni watu wanakuletea. Bwana asifiwe. Kuna wakati tulikuwa tunaambiwa ya kwamba hiyo kanisa ni laana tu, unalaaniwa. Bwana asifiwe. Lakini nilipofika mahali nikaona ya kwamba hiyo inakuanga udanganyifu wa shetani. The lies of the devil. Ili utoke katika njia, uende kwa njia yako, uende ukahangaike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati mnasikia nilikuwa napatana hiyo maneno, nilikuwa nimetoka tu kwa hii kanisa nikaondoka na hasira zangu. Haleluya. Sasa unakuta naye mwenyewe amekukojea. Mimi hata kofi nishacharazo. Kofi. Bwana asifiwe. Unauzia mtu kitu, kiitisha pesa unapigwa kofi. Na Biblia hiyo maandiko tumesoma, tumeona ya kwamba kuna mahali kuna watu ambao wanapiga watu makofi. Sijui kama ushakutana na wao. Kwa hivyo ukikaa vibaya utapigwa kofi. Na Biblia imesema ya kwamba ukipigwa upeane nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu ukiona umefika level ya kupigwa makofi, sasa hapo kuna maneno mengine inastahili kuchunguzwa na iangaliwe vizuri. Level ya kupigwa kofi, hey, hiyo ni mbaya. Bwana asifiwe. Hiyo ni level kali. Mimi niliuzia mtu vitu, kumuitisha pesa, nilisikia kofi pa, na ni pesa tu. Bwana asifiwe. Kwa sababu pale mbele nilikosa nini? Sana sana kofi mtu huanga anapigwa wakati umeshindwa kuvumilia. Kofi ndio inakuwaga inakusilence, inakurudisha chini. Hata kuna mhubiri rafiki yangu alipigwa kofi, alikuwa ametorokea kazi ya Bwana. Anakuja Nairobi anasema sasa yeye ni man of God, mighty prophet, mighty man of God. Na akaanza kuhubiri. Mtu mmoja kichaa alitoka tu na huko, akaja tu akamfanya kofi. Hata wale watu walikuwa wako pale walishangaa. Andũ maugaga mũgũrũki ũcio ndehutagĩria mũndũ. Huyo mwenda wazimu haulizaki watu. Sasa wakaangalia wakasema, huyu kwani na ni mhubiri anapigwa kofi na huyu kwani nini? What is going on? Bwana asifiwe. Ndio nimekwambia safari ni ndefu. Haujafika level ya kofi. Tuendelee basi. Bwana asifiwe. Haleluya, tusalimiane. Haleluya. Ama kuna watu hapa wamepigwa kofi? Wacha sasa ile ya mzee. Hiyo ni kitu kidogo. Bwana asifiwe. Dadalia ndiye anasema amepigwa kofi. Haleluya. Kofi ukipigwa kwa soko, sasa hiyo ndio inakwambiaga ya kwamba sasa level ambayo uko ama mahali ambapo uko ni eneo la hatari. Haleluya. Na hapo ndipo huwaga sasa unastahili uanze kufikiria. Uanze kufikiria kwa sababu kofi mtu anapigagwa arudi mahali ambapo ulikuwa umetoka. Praise the name of the Lord. Si umesikia safari ni ndefu? Safari ni kwa hivyo shukuru Bwana kama hujafika hiyo level, lakini afadhali uombe ifike haraka haraka, wewe ujimalizie tu haraka.
Hũra makobi.
Bwana asifiwe. Mama Esther anasema hapana, hapo hataki kufika. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo those who hit you offer the other cheek. Wale ambao wana, kwa hivyo nimewaambia kwamba hawa ni watu ambao Yesu alisema mtatangamana na wao. Kwa hivyo utafika level ya kupigwa kofi. Na umeambiwa ukipigwa kofi, wewe usirudishe mkono, peana hiyo ingine. Praise the name of the Lord. Those who forcibly take your things, wale watu ambao watakupokonya vitu zako ni watu wengine ambao uko nao katika maisha, wako katika haya maisha. Biblia inasema ya kwamba wakikunyang'anya usiitishe, wewe uvumilie na uendelee na safari. Bwana asifiwe. Kuna wengine ambao utakutana na wao, kazi yao ni kukuomba vitu zako. Biblia inasema ya kwamba uwapatie kile wanahitaji. Haleluya. Si wachaka na watu kama wale, kila mkikaa uko na 50. Wakikaa si unidunge bao. Biblia imesema ya kwamba uwapatie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema nini? Uwapatie. Na haijasema ni mara ngapi. Baba Shiro, nidunge 50. Nĩgũtigĩtie gakomi hau. Biblia imesema ya kwamba hao watu tuko na wao kila siku. Tujifundishe kukaa pamoja na wao na kuenenda hii safari pamoja na wao. Praise the name of the Lord. Na tukifika hiyo kiwango, kwa hakika tutaweza kupelekana na Mungu. Bwana asifiwe. Na kama hautaweza kuvumilia hao watu ambao wanakuitisha kila siku, hata Mungu hamtawezana. Tondũ nake Ngai aikaraga agĩtagia, Mungu hukaa akiitisha. Bwana asifiwe. Leo tunaenda Kibera, huyo ni Mungu anaitisha. Leo tunaenda Donyo, huyo ni Mungu anaitisha. Haleluya. Leo tunanunua mic. Lakini wale watu ambao hawajui na kuelewa wanakasirika, wanahama kanisa. Bwana asifiwe. Wewe historia yako itaishia wapi? Pale. Ukiangukia hapo, wewe hautasikika tena. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndio Yesu alikuwa anasema ya kwamba Hii mambo ambayo nawaambia yasikieni na msikilize vizuri, kwa sababu yatawasaidia. Bwana asifiwe. Uguo ndiko nikimani ũigua twaikaikara ngakoria kana wĩna igana hau, tafadhali ũkahiũka mĩtũkĩ. Bwana asifiwe. Hiyo ndio hali ya maisha. Haleluya. Lakini ukifika mahali usikie umechoka, wewe safari umeachana nayo. Haleluya. Na nyinyi watu ambao mko na duka, nyinyi ndio mko na shida kubwa. Nyinyi mko na shida kubwa. Bwana asifiwe. Nipatie unga nitalipa kesho. Leta sukari kwota. Na hazilipwi. Bwana asifiwe. Kwanza vitu za duka mimi sijuangi nini hazilipikangi. Haleluya. Sasa wale mko na duka ni mjiangalie sana. Haleluya. Na muombe sana. Na muombe kazi zenu. Haleluya. Kwa sababu haya mambo yatawapata kila siku na kila wakati. Huwezi nyima mama ako na mtoto mdogo unga. Haleluya, hata kama ulikuwa umempea jana. Hiyo mambo tujaribu kujizoeshana nayo kila siku na kila wakati. Praise the name of the Lord. Ningependa tusimame tuweze kumwambia Bwana atusaidie, atupe neema. Hii mambo ni mengi, mambo ni mengi sana, hata haiwezi isha kwa leo. Tukipata nafasi tutaiongea siku nyingine. Bwana asifiwe. Na kama vile ninawaambia kwamba I'm writing a book entitled Walking Over. Hallelujah. Walking over the situations. Walking over the hardships. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mambo ambayo unayaona katika maisha yako, Mungu amekupa uwezo wa kupitia juu yake, ya kukanyanga hizo vichwa, kama vile neno la Bwana inasema kwamba tutakanyanga manyoka, tutakanyanga nge, we shall walk over snakes and scorpions and spiders. Bwana asifiwe. Hawa ni wale watu ambao wanaumaumanga watu, wanarudisha watu chini. Ukienda kuinuka unarudishwa chini, ukienda kuinuka unagongwa.